Kufuatia taarifa za kukamatwa mtuhumiwa wa utekaji watoto jijini Arusha aliyekamatwa juzi Jumamosi mkoani Geita, bado hali ya wasiwasi kwa familia za watoto waliotekwa imetanda, huku jeshi la polisi likiendelea kuwasaka watoto wawili ambao bado hawajulikani walipo. Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Azam TV imezungumza na baba mzazi wa mtoto Maureen Njau ambaye amesema hadi sasa bado hawajapata taarifa za kupatikana kwa mtoto wake na kwamba wanaendelea kufuatilia kwa karibu kwa kushirikiana na jeshi la polisi wakiwa na matumaini siku moja atampata binti yake.
Taarifa kutoka polisi ni kwamba mtuhumiwa tayari amekamatwa. Kwa hiyo bado wao wanaendelea na shughuli zao nyingine za upelelezi ili waweze kuona kwamba huyu mtuhumiwa, je, watoto wako wapi?
Christopher Chilimo ni mjomba wa binti Maureen, anasema hali ya wazazi hawa kisaikolojia si njema. Familia yake kwa ujumla imashakani, huku akiomba Watanzania wenye taarifa kusaidia ili kupatikana kwa mtoto wao.
Kwa kweli wazazi wake kama hususani mamake amechanganyikiwa, hata babake mwenyewe unamuona kwamba amechanganyikiwa. Ndio maana hata saa nyingine unakuta huwa hata unaweza ukamuuliza swali akakujibu tofauti, au akaenda kituoni pale unakuta anasalimia hata askari wadogo anasalimia kwa sababu amechanganyikiwa. Umeona?
Aidha, toka tarehe 30 mwezi wa 8 watekaji hao walikata mawasiliano na wazazi wa Maureen na Ikram mara baada ya kutumiwa kiasi cha fedha na babu wa Ikram.
Jumapili ilivyofika tu baada ya ule babu Ikram kutuma ile pesa, hatujawasiliana tena watuhumiwa. Yaani ukituma message ina haileti delivery. Kwa hiyo kama vile hawako hewani.
Wakati mtuhumiwa wa matukio haya ya utekaji wa watoto jijini hapa akiripotiwa kukamatwa huko mkoani Geita, bado jeshi la polisi napo jijini Arusha linaendelea na upelelezi wake ili kuhakikisha watoto wawili ambao ni Maureen Njau pamoja na Ikram Kasim ambao hadi sasa bado hawajapatikana wanaweza kujulikana walipo, na kwa kuwatumia wale ambao wamekwisha wakamata, jeshi hili linaendelea kufuatilia kwa karibu ili kuona watoto hao wanarudishwa katika mikono ya wazazi wao. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.
Nako mkoani Geita, jeshi la polisi limetoa tahadhari kwa wazazi na walezi kuwa makini na mienendo ya watoto wao, hasa wanapokuwa wanacheza na wenzao, onyo linalotolewa baada ya kutekwa kwa mtoto Justin Ombeni. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo ametoa tahadhari hiyo baada ya kukamatwa Samson Peter anayedaiwa kuhusika na utekaji watoto katika mikoa ya Arusha na Geita. Kamanda Mponjoli akafafanua namna walivyofanikiwa kumnasa kijana huyo akiwa na mwenzake ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi.
Kuwa na mawasiliano kati ya mtekaji na mwenye mtoto, na maneno yaliyokuwa anawasiliana nayo yalikuwa ni ya vitisho, kwamba alikuwa anadai milioni 4. Alianza kwa madai ya kudai shilingi milioni 4, lakini kadiri muda ulivyokuwa unakwenda alikuwa anapunguza viwango, ikafika milioni 3 na mwishoni ikawa imefika milioni 1. Juhudi za pamoja zilifika mahala zikazaa matunda, na mnamo tarehe 2 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Katoro, vikosi hivyo vyote viwili kwa maana cha Arusha na cha mkoa wa Geita walifanikiwa kumtia mbaroni mtekaji nyara wa mtoto huyu, na hatimaye yule mtoto akawa amepatikana.
Na mama mzazi wa mtoto Justin Elizabeth ameeleza jinsi mtoto wake alivyotekwa.
Nimemaliza kumtengea babake chakula, narudi, watoto wenzao wanasema Mama J tumepewa pipi hizi hapa. Sasa nani kaka kakosa nani pipi nyingine imeisha, amemkatia kaka kadogo, amesema nyingine anaenda kumnunulia, amesema anamchukua anaenda kumnunulia juisi. Amembeba hapa, ameenda huko kumnunulia juisi. Nikamuuliza ameenda wapi? Huko ameenda na kaka kwenda kumnunulia juisi. Kaka amembeba hapa, ameenda kumnunulia juisi. Basi wa muda sasa ndio mvua ikawa imeanza kunyesha, baba yake akatoka, na mimi nikawa nimetoka na ile mvua. Sasa tukawa tunazunguka sasa kwenda kutafuta. Tumehangaika, tumezunguka Mwatulole wapi, hamna, tukufanikiwa.